Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Wafanyakazi wa umma nchini Zimbabwe waanza mgomo wa nchi nzima kufuatia kutolipwa mishahara yao. Nchi za Kiislamu zaonyesha hasira kwa mashambulio yaliyofanywa mji mtakatifu wa Madina, Saudi Arabia, karibu na msikiti wa Mtume. Utaona namna vyoo vya gharama ndogo katika mitaa ya mabanda mjini Nairobi vinavyoimarisha biashara na kusaidia mazingira.
Kwenye michezo usiku huu, Mourinho atua Old Trafford kuanza kazi. Ameainisha maazimio na ndoto zake kama meneja mpya wa Manchester United.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Wafanyakazi wa umma nchini Zimbabwe leo wameanza mgomo wa nchi nzima kwa kutolipwa mishahara yao. Wafanyakazi wa kutegemewa wapatao nusu milioni wa serikali kuu wanadai mishahara ya tangu mwezi Mei, huku uchumi wa Zimbabwe ukiwa umeporomoka vibaya. Mgomo unafuatia ghasia katika mji mkuu wa nchi hiyo Harare jana, huku wenye mabasi ya daladala wakikabiliana na polisi wengi waliosambazwa barabarani. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Foleni kwa ajili ya pesa zao, hali inayozidi kuongezeka na kuzoeleka mjini Harare, ikiwa ni dalili ya hofu na kuchanganyikiwa. Wafanyakazi wa umma wakiwemo madaktari, wakunga na walimu wamebwaga manyanga leo wakipinga kutolipwa mishahara yao. Mgomo unaathiri hospitali kubwa za rufaa nchini humu. Madaktari walikuwa wanatoa huduma za dharura peke yake.
We last end on the 24th of May.
Tulipata mshahara wa mwisho Mei 24. Kama serikali inafanikiwa kutulipa Julai 14, ina maana kuwa kuna tofauti ya siku 50 kati ya mshahara wa mwisho na mshahara ujao. Kwa hiyo, unadhani mfanyakazi wa afya atakuja kufanya kazi kwa siku 50 kwa mshahara wa dola 700 peke yake?
On a mere $700 US salary. That's practically impossible.
Viongozi wa makundi ya vyama vya kiraia wamekuwa wakiitaka serikali ya ZANU-PF kushughulikia changamoto za kiuchumi ama ijiuzulu. Hata hivyo, mawaziri wanasema wanafanya kila wawezalo kurekebisha hali.
We genuinely understand their plight.
Kwa kweli tunaelewa hali yao na wanastahili kulipwa mishahara yao kwa wakati na lazima walipwe kwa wakati. Kwa upande mwingine, serikali haina rasilimali za kushughulikia wajibu wake kwa wakati unaotakiwa. Serikali imedhamiria kutimiza wajibu wake kulipa mishahara ya mwezi Juni na mwezi huu wa Julai, na tunatumai kutakuwa na maelewano.
July. And we're hoping that there will be an understanding.
Pamoja na hospitali, shule za umma pia ziko kimya. Walimu wanasema masomo hayana budi kufundishwa Ikulu.
A special intervention has to be put in place to build that capacity, make it possible for people to go to work.
Ni lazima kuingilia kati hali hii ili kujenga uwezo kuwafanya watu warudi kazini. Kusema tu hakuna pesa sio suluhisho.
Just saying there is no money is not a solution.
Kwa hiyo kuna njia gani bora ya kukabiliana na hali hii? Wafanyakazi wa umma wameapa kuendelea na mgomo mpaka mahitaji yao yatakapotekelezwa, ukweli ambao serikali inaufahamu fika kwamba si rahisi kutekelezwa. Rais Robert Mugabe leo alikuwa na mkutano na baraza lake la mawaziri mjini Harare. Inafahamika kuwa wamedhamiria kudhibiti ghasia na mgomo wa wafanyakazi. Serikali haina fedha za kutosha, matatizo ni mengi, lakini njia za kuyatatua ni chache. Huu ni wakati mgumu kwa serikali ya Zimbabwe. Zawadi Machibya, BBC.
Na sasa najiunga na Profesa Mwesiga Baregu, mchambuzi wa siasa na mahusiano ya kimataifa, kupata ufafanuzi zaidi kuhusu swala hili akiwa katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana Profesa. Kwa mgomo mkubwa namna huu wa wafanyakazi wa umma, ina maana serikali ya Zimbabwe tunaweza kusema ndio inaporomoka kabisa?
Hatuwezi kusema hivyo moja kwa moja, ila ni muhimu kwamba tuelewe kwamba mgogoro wa Zimbabwe sio wa leo. Umeanza kwa muda kiasi fulani, na hasa ulianza na wakati wa kuchukua ardhi ya wale ambao walikuwa wamevamia ardhi ya Zimbabwe.
Sasa hapa katikati tumepata sasa Zimbabwe vile vile ikapata na matatizo ya ndani ya nchi, uchumi ukazorota kwa sababu ya vikwazo. Ila sasa hivi ni lazima Zimbabwe iwe macho kwa sababu matatizo ya ndani na ile sura ya ndani ya mgogoro inaweza kweli ikawapeleka katika kuporomosha serikali ya Zimbabwe. Kwa hivyo wanahitaji kuwa makini sana.
Unasema Zimbabwe sasa iwe macho, ifanye nini? Unadhani Rais Mugabe na serikali yake wafanye nini?
Swala ni kwamba sasa hivi nadhani tumesikia kwamba wao wanajiandaa kudhibiti hawa ambao wanafanya vurugu na nini. Mimi nadhani jambo la msingi sio kudhibiti hawa, ila kutafuta maelewano na kutafuta namna fulani ya kukubaliana kwamba ni nini kifanyike, lakini kwa kuwashirikisha kikamilifu hawa ambao wanahusika, ambao wenye matatizo yao ambayo ni ya wazi na serikali imekubali kwamba yapo. Kwa hivyo wawasikilize na waweze kujaribu kupata mwafaka wa nini kifanyike katika hali ya maridhiano.
Unadhani nini itakuwa hatima ya mgomo huu na hasa kwa huduma za jamii kama hospitali na shule?
Nadhani sasa hivi serikali ya Zimbabwe nimeangalia, nimefuatilia kwamba majeshi ya polisi wamekuwa wanachukua hatua kali kali dhidi ya raia. Hii sio njia ya kwenda kujenga hali ya kupata maridhiano. Kwa hivyo mi nadhani pamoja na kwamba hilo baraza la mawaziri limekutana, likutane kwa kujaribu kutafuta hawa wengine ambao ni wadau katika mgogoro wa Zimbabwe ili waweze kuzungumza nao na kuweza kukubaliana nao ni hatua gani zichukuliwe kutatua yale ambayo ni ya sasa hivi. Kwa mfano, kama watu hawana hela, hawana njia ya kuishi, familia zao zinapata matatizo makubwa, hilo lipatiwe namna fulani ya kupata kulitatua.
Shukran sana.
Lakini vile vile tuangalie muda mrefu itakuwaje huko mbele ya safari.
Shukran sana kwa uchambuzi huo. Ni Profesa Mwesiga Baregu akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Shirika la upelelezi nchini Marekani FBI limesema halitopendekeza kufunguliwa mashtaka ya uhalifu dhidi ya Hillary Clinton kwa kutumia barua pepe yake binafsi kupokea taarifa za siri za serikali kipindi akiwa waziri wa mambo ya nje. Mkurugenzi wa FBI James Comey amesema mgombea huyo wa urais kupitia chama cha Democrat huenda amevunja sheria, hasa namna alivyoshughulikia taarifa za siri, lakini hakuna ishara yoyote kuonyesha alikusudia kukiuka sheria. Idara ya upelelezi ya Marekani FBI itasaidia kuchunguza mauaji ya wakili wa haki za kibinadamu Willie Kimani na watu wengine wawili. Hayo yalitamkwa leo katika mahakama kuu mjini Nairobi. Ripoti ya uchunguzi wa maiti iliyowasilishwa mbele ya mahakama ilikuta wote watatu waliteswa kabla ya kuuawa. Hakuna aliyeshtakiwa, lakini askari polisi wanne wako kizuizini wakati uchunguzi ukiendelea. Kiongozi wa kanisa la Anglikana Justin Welby amesema kumekuwepo na sumu kali na chuki inayosambazwa nchini Uingereza tangu kufanyika kwa kura ya maoni juu ya muungano wa Ulaya. Amesema matokeo ya kura hiyo yamesababisha kile alichokiita kama mmomonyoko kwenye imani na uvumilivu katika jamii. Amewaonya wanasiasa wa Uingereza juu ya mapambano badala ya kuhubiri maridhiano. Nchi za Kiislamu zimeonyesha hasira kwa mashambulio ya kujitolea mhanga yaliyofanywa katika mji mtakatifu wa Madina, Saudi Arabia, karibu na msikiti wa Mtume. Mashambulio yamefanywa pia katika mji wa Qatif na Jidda. Askari wanne wa usalama waliuawa katika shambulio la Madina. Wakuu wa kidini wa Saudi Arabia, Misri na Iran wamelaani mashambulio hayo. Taliban wa Afghanistan walielezea yaliyotokea kwa uhalifu uliochochewa na chuki. Haijulikani nani alihusika na shambulio hilo, lakini wanaoshukiwa ni kundi la Islamic State.
Aisha Yahya.
Baada ya shambulio la kujitolea mhanga ni moto. Hapa ni Madina, karibu na msikiti wa Mtume. Ni moja kati ya mahala takatifu kabisa wanapozuru mamilioni ya mahujaji kila mwaka. Msikiti wenyewe ulikuwa umejaa, lakini vyombo vya habari vilisema mshambuliaji alilipua bomu lake kwenye jumba la usalama lililo jirani na kuua askari 4 na kujeruhi kadhaa. Karibu wakati huo huo, mshambuliaji wa pili alilipua bomu karibu na msikiti wa Washia mjini Qatif, upande wa pili wa nchi. Qatif ina jamii kubwa ya Washia katika nchi ambamo Suni ndio wengi. Magari yaliharibika, lakini hakuna ripoti kwamba kuna hasara kwa binadamu. Kwa vile ni Ramadhani, ulikuwa wakati wa futari na watu walikuwa majumbani. Lilikuwa shambulio la tatu katika siku moja. La kwanza lilikuwa hapa Jida. Wizara ya mambo ya ndani ya nchi imesema mshambuliaji alijilipua pale askari karibu na ubalozi mdogo wa Marekani walipomkaribia. Wizara imesema mshambuliaji alikuwa Abdallah Khalzar Khan, raia wa Pakistan aliyeishi Jida na familia yake kwa miaka 12. Alikufa na walinzi wawili walijeruhiwa kidogo, kufuatana na taarifa ya wizara. Shambulio hilo limesadifiana na siku ya uhuru wa Marekani, siku ya mapumziko, na ubalozi uliwasihi wa Marekani wawe na tahadhari wakisafiri nchini. Hakuna aliyesema amehusika na mashambulio hayo, lakini katika miaka miwili iliyopita Islamic State imefanya mashambulio kadhaa nchini Saudi Arabia. Aisha Yahya, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Walimu, madaktari na wauguzi wamegoma nchini Zimbabwe kwa sababu hawakulipwa mishahara. Wakuu wanakiri kwamba fedha ni haba, hasira zinapanda kuhusu hali ya kiuchumi inavyozidi kuzorota nchini Zimbabwe. Nchi za Kiislamu zimeonyesha hasira kwa mashambulio ya kujitolea mhanga yaliyofanywa mji mtakatifu wa Madina, Saudi Arabia, karibu na msikiti wa Mtume. Wiki hii ripoti kuhusiana na mataifa ya Uingereza na Marekani kuivamia Iraq kijeshi mwaka 2003 itatolewa. Itaangazia ni kwa nini mataifa hayo yaliamua kuanzisha vita na ilikuwa vipi hadi uamuzi huo ukaafikiwa. Ripoti pia itaangazia ni mafunzo gani yamejitokeza baada ya vita hivyo. Tangu Uingereza na Marekani kuondoka Iraq, nchi hiyo imetokomea zaidi katika ghasia na kundi la Islamic State likipata nguvu zaidi. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Huu ni mji wa Fallujah. Kwa kupoteza mji huu, kundi la Islamic State lilishikwa na ghadhabu mno hata likaanza kuwachinja raia Baghdad. Vita nchini Iraq vilisababishwa na baadhi ya mambo ambayo yanaturudisha nyuma hadi uvamizi wa kijeshi mwaka 2003. Mataifa yaliyoivamia Iraq, Marekani na Uingereza, yalimwondoa kiongozi wa mabavu aliyechukiwa na kulivunja jeshi lake pia, lakini hawakuwa na mpango wowote wa kuijenga nchi. Makundi ya jihad hayakuwa nchini Iraq kabla ya uvamizi, na Washia na Wasuni ambao vita vyao vya wenyewe kwa wenyewe vilianza nchi hii ilipokaliwa na wageni, wangeliweza kuishi pamoja. Miaka 13 baadaye, kikosi cha kisasa kabisa cha wanajeshi wa nchi kavu cha Iraq kikidhibiti Fallujah kwa kusaidiwa na mashambulio ya ndege za Marekani. Kundi linalofahamika kama IS lilinawiri kutoka kundi la Al-Qaida ambalo lilipata mizizi yake Iraq kufuatia vurugu zilizojitokeza baada ya uvamizi. Katika nyumba moja, IS walianzisha gereza. Hii siyo gereza ya pekee ya kibinafsi nchini Iraq. Katika nchi iliyogawanyika, uwezo wa kuwarusha watu jela ni ishara ya mamlaka. IS iliwazuia wafungwa katika vizimba kama vile vya mbwa. Kupata mamlaka na kuendelea kuwa nayo, wanasiasa na wababe wa kivita nchini Iraq wanazitumia tofauti za kidini. Karibu watu 45,000 Wasuni wasiokuwa na makao na waliolazimishwa kuondoka kutokana na vita wanaishi katika kambi nje ya Fallujah. Lakini familia zaidi zinaendelea kuwasili. Shirika la kuwahudumia watoto la UNICEF linaeleza mmoja kati ya watoto watano nchini Iraq, jumla ya watoto milioni 3.6 wamo hatarini kutokana na vita.
مساعدات من الدول.
والله طبت الدول الخارجية.
Mataifa ya nje yaliingia Iraki na kutuangamiza, wa Afghanistani, wa Irani na wengineo. Marekani ilituweka katika kinywa cha Irani na mataifa mengineyo.
Wairaki mara nyingi wamejiharibia mambo zaidi, lakini makosa yaliyofanywa na Marekani na Uingereza miaka 13 iliyopita yaliwaelekeza katika njia ya kuangamia. Alex Mureithi, BBC.
Zaidi ya theluthi moja ya idadi ya watu duniani wana ukosefu wa vyoo, tatizo ambalo limejitokeza dhahir katika mitaa ya mabanda iliyoko katika miji mikuu. Nchini Kenya, mradi mmoja unaolenga jamii hautoi tu fursa ya watu kupata huduma ya vyoo salama, bali pia unaangalia mazingira. Yote hayo yanapatikana kutokana na choo cha gharama ya chini. Mwandishi wetu Nancy Kacungira ametutumia taarifa hii kutoka Nairobi.
Barabara katika mtaa huu wa mabanda wa Mukuru mjini Nairobi hazipitiki baada ya mvua kubwa kunyesha. Kuenea kwa maji haya ya mvua huenda yanadokeza uwepo wa matatizo zaidi katika mtaa huu. Kwenye mazingira kama haya, kuhakikisha usafi ni vigumu, lakini hapa kuna kampuni ambayo inajaribu kutatua maswali mawili na jibu moja. Stanley Kamau anahudumu katika mojawapo ya vyoo vilivyoundwa na kampuni ya Sanergy kama mbinu mpya ya kutatua changamoto zilizodumu. Stanley huwatoza wateja wa huduma hii shilingi 5 za Kenya kwa kila matumizi.
Watu hupenda kutumia choo ya Fresh sababu moja ni safi, ziko na sabuni, tishu na pia unakaribishwa na unahudumiwa kwa njia inayofaa.
Badala ya kumwaga maji kwenye choo, vumbi litokanalo na mbao hutumika. Hili halitokani na ukosefu wa maji, lakini ni hatua muhimu pia katika taratibu zitakazofuata za kushughulikia taka.
Nairobi is housing about 4 million people, and 1 million of those people stay in urban slums.
Mji wa Nairobi ni makao ya takriban watu milioni 4 na milioni 1 kati ya wakazi hao wanaishi katika mitaa ya mabanda.
These people produce over 10,000 tons of waste every day.
Taka zinazojiri kutoka kwa wakazi hao ni zaidi ya tani 10,000 kila siku, na ni tani 400 pekee za taka zinazoshughulikiwa kitaaluma, kumaanisha kuwa kiwango chingine kikubwa cha taka hizi hurudi kwenye mazingira.
Only 400 tons are actually formally treated. So meaning so much of this waste is going into the environment. So Sanergy is approaching this in a wholesome manner. So our last approach is to convert this waste. So once we collect them,
Kila Jumaa, takribani tani 25 ya taka kutoka vyoo vya Sanergy hufikishwa katika mtambo huu wa kutibu taka. Taka huchanganywa pamoja kuviondoa viini hatari ili iweze kukomaa kuwa mbolea. Lakini kuwashawishi na kuwapata watu waliozoea wazo la kuunda bidhaa kutoka vinyesi vya binadamu inahitaji juhudi zaidi.
so we have a system where we harvest the crops from our trial farm and distribute them to farmers elsewhere and even to our staff, just to encourage the thought that crops that actually come from fertilizer that is human waste derived is actually safe for use.
Tuko na mashamba yetu ambapo tunazalisha mazao kutumia mbolea yetu. Tunasambaza haya mazao kwa wakulima nchini na pia wafanyikazi wetu ili kuwahamasisha na kuwaelimisha kwamba mbolea inayotoka kwa binadamu ni salama kwa matumizi ya shambani.
Mbolea sio bidhaa pekee zinazozalishwa kwa sababu hakuna taka zinazotupwa hapa. Baadhi yake hulishwa chungu weusi, huondolewa bakteria na kugeuza taka kuwa protini inayosaidia na kuzalisha chakula cha mifugo chenye madini. Kutumia tena taka huhifadhi mazingira, na vyoo ambavyo mchakato huu mzima huanzia hukidhi mahitaji muhimu ya idadi kubwa ya watu, kwani watu 8 kati ya 10 hawana huduma ya choo nyumbani kwao. Huu ni muundo unaotarajiwa kuleta nafuu kwa njia nyingi iwapo jamii zitakumbatia. Nancy Kacungira, BBC, Nairobi.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni BBC London na sasa moja kwa moja kwake Peter Musembi kwa taarifa za michezo. Karibu Peter.
Kweli kabisa Zuhura. Na polisi nchini Kenya wanawazuilia maajenti wawili wa riadha kutoka Italia wakiwahoji kuhusiana na madai yanayohusiana na dawa za kusimua misuli katika michezo. Polisi imethibitisha kwamba Gabriel Rosa na mwanawe Federico Rosa walihojiwa, lakini hawakufafanua yupi kati yao ameachiwa. Massa ameongeza kuwa ejenti aliyeachiwa huru haruhusiwi kuondoka nchini Kenya kwa sasa. Maajenti hao wawili ni mawakala wa wanariadha kadhaa Kenya na barani Afrika, miongoni mwao akiwemo Rita Jeptoo, mshindi mara tatu wa mbio za marathon za Boston, ambaye alifungiwa kushiriki mbio kwa miaka 2 kwa kupatikana na hatia ya kutumia dawa aina ya EPO mwaka uliopita.
Jose Mourinho amezungumza na waandishi wa habari kwa mara ya kwanza akianza kazi kama meneja mpya wa Manchester United, na amesisitiza kwamba yeye bado hajapungukiwa na makali kwa kuwa ni mwaka mmoja tu umepita tangu aliposhinda ligi kuu ya England akiwa na Chelsea. Kama ujuavyo, Mourinho haishiwi na vijembe na amevielekeza kwa baadhi ya mameneja wenzake katika ligi kuu ya England akisema miaka 10 imepita bila baadhi ya mameneja kushinda taji lolote. Mlengwa hapo bila shaka unamfahamu. Amesema yuko tayari kuijenga upya Manchester United na huenda jukumu la mshambuliaji Wayne Rooney uwanjani likabadilika.
Maybe he's not a striker anymore. Maybe he's not a number 9 anymore.
Labda ameacha kuwa mshambuliaji au labda achezi kama mshambuliaji namba 9, lakini nikiwepo mimi kamwe hatacheza kama namba 6, yani acheza katikati.
But with me, he will be never a number 6. He will be never somebody playing 50 meters away from the goal.
Sitomweka umbali wa zaidi ya mita 50 kutoka langoni. Unaweza kuniambia Rooney ana pasi za ajabu?
You can tell me his pass is amazing.
Ndiyo, ni kweli ana pasi za ajabu, lakini na mimi pia pasi zangu ni nzuri sana.
Yes, his pass is amazing, but
Tena bila pressure, kuna wachezaji wengi wanaotoa pasi nzuri, lakini kupachika mpira wavuni ndiyo kazi kubwa na ngumu kuliko zote.
my pass is also amazing without pressure. There are many players with a great pass, but to be there and to put the ball in the net is the most difficult thing you have to find.
Na timu za Ureno na Wales zimekuwa zikijinoa makali tayari kwa nusu fainali ya kwanza ya michuano ya mataifa ya bara Ulaya inayochezwa kesho Jumatano mjini Lyon. Cristiano Ronaldo na Gareth Bale kawaida wanakuwa washirika katika klabu yao ya Real Madrid, lakini kesho watakuwa mahasimu timu zao za taifa zinapotafuta kuingia kwenye fainali na labda kushinda kombe hilo hatimaye. Ureno imekuwa ikilaumiwa kumtegemea sana Ronaldo, lakini Wales licha ya kuwa nyota Gareth Bale yumo, wamekuwa wanacheza kama timu, hatua ambayo imewafikisha hapo. Kukumbusha tu ni kwamba nusu fainali ya pili itakuwa kesho kutwa Alhamisi kati ya mabingwa wa dunia Ujerumani na wenyeji Ufaransa mjini Marseille. Dada wawili Serena na Venus Williams wamefuzu nusu fainali mashindano ya tenis ya Wimbledon yanayoendelea hapa London, na kuna uwezekano wakakutana kwenye fainali. Kwenye robo fainali zilizochezwa hii leo, bingwa mtetezi Serena Williams alimshinda Mrusi Anastasia Pavlyuchenkova. Anastasia hakutarajia kufika hatua hii ya robo fainali na hata akawa ameshapanga harusi yake Jumamosi hii. Kwenye nusu fainali siku ya Alhamisi, Serena atakutana na Mrusi mwingine Elena Vesnina aliyemwondoa Dominika Cibulkova wa Slovakia. Inawezekana Serena na Venus kukutana fainali. Venus alimwadhibu Yaroslava Shvedova wa Kazakhstan na kufuzu fainali ya mashindano makubwa kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 6. Venus anasubiri kuchuana na Mjerumani Angelique Kerber ambaye kwenye robo fainali ya leo alimwondoa Simona Halep wa Romania. Ni mara ya pili Kerber kufika nusu fainali mashindano makubwa ya Wimbledon. Robo fainali wanaume ni hapo kesho. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Zuhura.
Shukran sana Peter Musembi kwa taarifa hizo za michezo na kwa maoni yako. Tuangalie swali ambalo tumeuliza ni kuhusu vyoo vinavyotumika bila ya maji na kinyesi, tena hufaa kuwa mbolea mashambani. Tuanze naye Alois Buhili, yeye anasema hapo, utamwona Alois hapo ni sawa, maana mbolea za viwandani ni feki. Mudi Mnandi wa Same akiwa Tanzania anasema viko wapi tununue, vitasaidia sana. Na Alfa Ramadhan wa Pugu akiwa Dar es Salaam anasema ana maoni tofauti, anasema kwake yeye hakimfai kabisa, anaona ni kudhalilishwa. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter.
Mbolea ya kuku, mbuzi ni sawa.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Tukutane kesho sana wakati kama huu. Jina langu ni Peter Musembi.
Nami ni Zuhra Yunus na watakeni nyote Eidul Mubarak.
Ala, kesho sio.
Mwezi ushaandama. Japo si bado hatujafungua.
Okay.